Kwa majina yangu mimi naitwa Michael Gadiel Kiogwe, natokea wilaya ya Same, kata ya Msindo, kijiji cha Mbakweni. Mimi tatizo langu nimeonelewa na serikali ya kijiji kunivamia shamba langu na kuliingia mkataba na kampuni ya mawasiliano ya Airtel bila ridhaa yangu. Baada ya hapo mimi nilivyoona wametangaza kwenye serikali ya kijiji kwamba eneo hilo ni la kijiji, ilibidi nikafungua mashtaka katika baraza la kata la usuluhishi. Lile baraza la kata baada ya kujieleza pale, baraza likaamuru kwamba twende kule tukaangalie eneo hilo, kijiji kionyeshe eneo lao na mimi nionyeshe eneo langu ambalo nalidai. Tulivyofika kule, mwenyekiti wa kijiji hakuonyesha eneo lake, bali mimi nilionyesha eneo lile na kijiji nani baraza likaelewa, kwa sababu eneo hilo nina nakala ambazo nimeingia mkataba na matajiri mbalimbali, ikiwemo tajiri wa kwanza ambaye ni Severini Salehe Mguruta. Alichukua miti yangu ya shilingi 1,190,000 ambayo ni miti 170. Akanilipa na tukashuka kijijini tukaandikisha mkataba, nazo nakala ambazo nimepewa na kijiji cha huo mkataba. Baada ya hapo ikakosekana suluhisho pale kwenye baraza la kata, wakanipa barua kwamba niende kwenye mahakama ya ardhi ya wilaya. Baada ya kufika kule nilimkuta karani wa mahakama akaniambia kwamba inatakiwa nipate faili kutoka kwa mwanasheria. Wakanipa mwanasheria ambaye anaitwa Njovu. Baada ya kufika kwa yule Njovu, nikaona pesa ambayo ananiambia kwamba nitoe ili niingie kwenye ile mahakama, uwezo nikawa sina. Ikanibidi niende TAKUKURU. Kufika TAKUKURU nikaeleza maneno yangu pale, wakaniambia wao hawawezi kufuatilia mambo hayo. Kwa hiyo wakaniambia nitafute wakili ambaye ana bei nafuu ili aweze kuniingiza katika ile mahakama. Nikatafuta mawakili, wanasheria, lakini nikaona bado wananipiga hela ya juu. Na huyo nani, kuna diwani ambaye ni diwani wetu wa kata ya Msindo, akawa amebana kila sehemu, kwa sababu na yeye yuko pamoja na katika dhuluma hiyo na mwenyekiti wa kijiji. Ikabidi mimi niingie mkoani Moshi. Nilivyoingia hapa Moshi nikatafuta wakili. Yule wakili akatoa notes ya kwa mkurugenzi wa wilaya, notes ya siku 90. Ile siku 90 ilivyoisha hatukupata mrejesho wowote kwa wakili au kwangu mimi. Ndio nilivyosikia kuna wanasheria, kuna msaada wa kisheria wa Mama Samia ulivyofika hapa, umefika hapa Moshi. Ikabidi mimi nitoke huko Same nije nitoe maelezo yangu kwa ili niweze kupata msaada zaidi, lakini nakala ambazo nimepewa na kijiji, mikataba ninayo inayoonyesha kwamba eneo hilo ni la kwangu, lakini wakaandika wao mkataba na kampuni ya Airtel wakidai eneo hilo ni la kijiji na sio la kijiji, ni eneo langu, na mikataba ambayo nimeandika na matajiri niliopewa na kijiji ninayo hapa nilipo. Hiyo ndio tatizo langu, ningeomba niweze kusaidiwa, hii kijiji isinidhulumu haki yangu, kwa sababu mimi nimezaliwa hapo maeneo hayo na miaka 62 sijawahi kusikia kwamba kuna shamba la kijiji eneo la, wananichukulia kwa nguvu, kwa sababu mimi maskini sina uwezo wa kuwapeleka kwenye sheria. Kwa hiyo naomba msaada, nisaidiwe na wizara husika ya ardhi niweze kupata haki yangu.